Nataka niwaambie wananchi wa Matema na wa Kyela kwa ujumla, kubwa lazima muishukuru serikali na mshukuru mbunge wenu, kwa sababu ni nadra sana barabara kutoka mjini kwenda kijijini, ni hapa Kyela. Serikali inafanya jitihada ya kuunga mikoa kwa mikoa, kuimarisha barabara mikoani, kwenye mikoa, kwenye wilaya na mkoa, lakini mnapata barabara ya kutoka Kyela, Kikusya, Ipinda, Matema. Tuishukuru sana serikali na tumshukuru zaidi Rais Magufuli kwa sababu fedha hizi sio za mkopo wala ni za nini, ni hela za ndani za Watanzania. Hilo la kwanza. La pili ni washukuru kwa wale wote mliotoa ushirikiano. Tulikuwa na changamoto, mara makaburi, mara watu waongeze idadi, mara wapunguze, mara nini, lakini pia na hali ya hewa pia ya huku kiasi fulani ililetea changamoto ya kazi hizi kutokwenda kwa wakati. Lakini nimeona kuanzia kule, baada ya changamoto hizo kupita, naona watu wanavunja kwa hiari yao. Haya ndio maendeleo tunayotaka. Leo tunataka barabara hii ikikamilika, tunataka kutangaza Matema Beach huku watalii waje, lakini wanakuja kirahisi kwa sababu kuna barabara ya lami. Kwa hiyo maana yake tutaongeza utalii, lakini pia na mazao, usafirishaji wa mazao itakuwa rahisi kwa wanunuzi kuja mpaka hapa kwa sababu ya barabara ya lami. Lakini pia mazao ya uvuvi tutakayopata tutayasafirisha na kutupata soko kwa haraka kwa sababu ya barabara ya lami. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni kuchochea uchumi, na mimi nitasikitika sana kwa kata hizi ambazo barabara inapita watu wasijue kwamba tumewasaidia. Ni maeneo mangapi hayafikiki, lakini yamefika. Kwa hiyo ningeshangaa tungeanza kupata upinzani, watu hawataki kutoa ushirikiano, lakini taarifa nilizonazo nawapongeza kata zote ikiwemo Matema kwa namna mlivyoshirikiana na serikali.
Mradi ulianza rasmi kutekelezwa mwezi Julai 2015 ukiwa ni mradi ambao utachukua miezi 24. Taarifa za usimamizi. Mradi huu unasimamiwa kwa asilimia 100 na kikosi cha kihandisi cha TANROADS ambacho kinaitwa TANROADS Engineering Consulting Unit chini ya mkuu, I mean, chini ya mkuu, I mean, chini ya manager wa wakala wa TANROADS Mbeya. Taarifa za usanifu wa huu mradi. Huu mradi unazingatia standard za barabara za mikoa au tunaita regional roads, kwa maana kwamba upana wa barabara kama mlivyoona, katikati ya barabara kuna mita 6.5 na pembeni ya barabara tunaita mabega yana mita 1.5 kila upande. Lakini kwenye maeneo ya mijini kama hapa Matema, Ipinda na Ngeke, mabega ya pembeni yamepanuliwa kwenda kutoka mita 1.5 mpaka kwenda mita 2.5. Mradi una urefu wa kilomita 34.6, yani sehemu ya pili kuanzia pale Tenende mpaka Matema mwisho. Na gharama za mradi ni bilioni 56.911 za Kitanzania. Mradi una madaraja makubwa mawili kama tulivyoyaona, ambayo mengine ujenzi umeanza. Moja lipo pale Mbaka ambao lipo kilomita 6 plus 200, lina ukubwa wa mita 45, na la pili liko pale Lufilyo ambao lina ukubwa wa mita 60. Na huu mradi pia una jumla ya makalavati yale maboksi yako 20, na pia una jumla ya zile pipe culvert za mviringo ziko 214. Sasa taarifa ya utekelezaji. Mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi za kujenga makalavati makubwa zile box culvert zote imeshakamilika kwa asilimia 100, maana yake mabox culvert 20 yameshawekwa, na kazi ya kujenga zile pipe culvert kusaidia hizo box culvert kubwa imeshakamilika kwa asilimia 96. Bado tu culvert pembeni za kuruhusu barabara za mchepuko, lakini culvert zote zinazokrosi kwenye barabara zimeshakamilika. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Maandalizi ya kuweka tuta la awali la mwanzo la barabara yameshakamilika kwa asilimia 85, ikiwa ni kilomita 29.5 ambazo zimeshakamilika. Na lile tuta la pili baada ya hilo tuta la awali ambalo tunaita sub base ambayo inajengwa kwa changarawe imara inaitwa G45, pia tumeshakamilisha kilomita karibu 12.8 ambao sana asilimia 37.0. Sasa lile tabaka la juu la msingi ambao ndo linabeba sana uzito wa magari ambao tunaita base course linajengwa kwa kutumia changarawe imara ambayo imechanganywa na saruji, yani cement. Sasa hiyo utekelezaji wake umeshakamilika, tumefanya kilomita 12.5 ambao ni sawa na asilimia 36.1 ya utekelezaji.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.